Na mambo vipi mdau wa soka? Bana, stori zipo nyingi sana ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye soka la Bongo. Najua unatamani kusikia ni mbinu gani ambazo ameamua kutumia kocha Didier Gomes da Rosa kuweza kusawazisha 4G ambazo aliweza kuzipata kule nchini South Africa dhidi ya Kaizer Chiefs. Ila kabla hatujaendelea na hayo yote, na kusisitiza kabisa, kama hapo chini kuna maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, juu ya kwamba unapitwa na taarifa nyingi, basi unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hayo maneno yaliyoandikwa hapo neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu muhimu kabisa kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, sijui kuanza kuzitafuta wapi, zinakuwa zinakufikia. Kwa hiyo fanya kusubscribe. Bana, unafahamu mnyama Simba moja kati ya wawakilishi wakubwa kabisa kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Hapo nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambako mnyama Simba anashiriki, na sasa hivi ni hatua ya robo fainali ambayo ni raundi ya pili, ambapo raundi ya kwanza unafahamu mnyama Simba aliweza kupokea kichapo kizito cha bao 4-0 pale South Africa dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao uliweza kupigwa pale. Sasa mchezo wa marudiano unaenda kupigwa Benjamin William Mkapa, na unafahamu kwamba kwa Mkapa anyofoki mtu. Hii sio kauli yangu, hii ni kauli ya wanasimba, kwa sababu ni moja kati ya uwanja ambao wanauamini kwa kuweza kupindua matokeo. Wamekuwa wakiweza kufanya hivyo, na ndio maana wanapanadi kwamba kwa Mkapa achomoki mtu. Sasa matumaini yao yapo kwa wachezaji pia na benchi la ufundi na kocha wao Didier Gomes da Rosa. Bana, unafahamu kwamba akiwepo Miquissone kule, Chama, akiwepo Manula, akiwepo Chris Mugalu na wengine kibao, basi unaambiwa kwamba Simba inakuwa haina shaka kwenye kuweza kupata matokeo muhimu kabisa. Sasa nimekusogezea taarifa ambayo ameweza kuitoa kocha mkuu Gomes da Rosa. Hapa nazungumzia mwenye timu yake kabisa huyu ambaye ameweza kuwafanikisha kuweza kufikia hatua hii pia nzuri. Bana, unafahamu slogan ya Simba ni kwamba ama zao ama zetu, lazima kitu kieleweke. Sasa unaambiwa kwamba kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ameweza kuleta matumaini kwa kauli yake hii ambayo ameweza kuitoa kuelekea mchezo huu ambao unaenda kupigwa siku ya Jumamosi pale Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 jioni. Bana, na kusomea kile ambacho ameweza kukieleza kocha mkuu wa Simba. Bana, amesema kwamba hakuna kinachoshindikana kama wachezaji wake wote watajua jukumu lao ni lipi ambalo limewapeleka uwanjani na kuweza kufahamu kwamba wao ni wawakilishi wa taifa. Kwa hiyo ni lazima wahakikishe wanaweza kupata matokeo ambayo yataweza kuwafurahisha mashabiki na kuweza kuleta hamasa kwenye timu hiyo, kwani wao ndio wanategemewa kuweza kuiwakilisha Afrika Mashariki kwa nafasi ambao wameweza kupewa na Tanzania. Unafahamu kwamba mnyama Simba pia anavaa jezi ambayo imeandikwa Visit Tanzania. Kwa hiyo kocha mkuu Didier Gomes da Rosa amesema kwamba ni lazima tuwachape Kaizer Chiefs. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mpenzi wa soka na mshabiki wa klabu ya Simba wanatakiwa uondoke nacho, kwamba yeye amehakikisha kwamba lazima aweze kulipa kisasi. Kwa hiyo unafahamu kwamba hapa sio goli mbili wala moja, anatakiwa aweze kushinda goli 5-0. Lakini unaambiwa kwamba Haji Sunday Manara anakuambia kwamba anapokuwepo Chama kwenye ubora wake wa 70%, basi game hiyo ina lazima wa kushinda. Kwa hiyo tegemea kuweza kuona makubwa, na weka maoni yako hapo chini kwa kauli hii ya Gomes. Wewe unaionaje kama mwana Simba? Je, hakuna kinachoshindikana ama itakuwaje?